Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atafuatiwa na Mheshimiwa David Ernest Silinde, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta mageuzi katika sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Spika, hiki kinachofanyika kwenye sekta ya kilimo ni maono sahihi ya Dr. Samia katika kushughulikia matatizo ya Watanzania ambayo yamekuwa yakikabili nchi yetu kwa muda mrefu. Hili ndio jawabu sahihi la kushughulikia matatizo ya ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mageuzi katika sekta ya kilimo ni jawabu sahihi la kushughulikia upungufu wa fedha za kigeni ambalo limekuwa likizikumba nchi nyingi za Afrika, kwa sababu tutaongeza mauzo ya nje na tutaongeza fedha za kigeni. Na Mheshimiwa Spika, kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kilimo cha kisasa ni jawabu sahihi la kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu kilimo ndio sekta inayoajiri Watanzania walio wengi. Kwa hiyo huu ni uelekeo sahihi, na sisi kama Wizara ya Fedha tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatengwa na bunge lako tukufu zinawafikia wenzetu wa Wizara ya Kilimo ili waweze kutekeleza miradi hii ambayo itaenda kuleta mageuzi kwenye maisha ya Watanzania, hasa vijana ambao sasa wamekwenda kwenye shughuli hizo za kilimo. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kufanya mawasiliano na taasisi zingine kwa sababu kilimo ni jambo ambalo linafanywa kwa kiwango kikubwa na sekta binafsi. Tunazialika na sekta zingine na taasisi zingine, na nyingi zimeshaonesha utayari wa kuja kushirikiana na sekta yetu ya kilimo ili kuweza kuhakikisha kwamba kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye toleo la mwisho vyote vinakuwa vinafanywa kwa njia ya kisasa. Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya muda niguse pia jambo ambalo linipa nafasi ya kuchangia pale mwanzoni. Mheshimiwa Spika, jambo hili tumelipokea na kama ambavyo mbunge ameongelea kwamba Benki Kuu walishatoa maelekezo kwa umoja wa taasisi za kifedha, mpaka imeenda Benki Kuu tayari huo ulikuwa ni mchakato ambao ulikuwa unahusisha kufanyia kazi jambo hili, kwa sababu Mheshimiwa Spika, unajua utaratibu wa utungaji wa sheria ya aina yoyote ile una mchakato wake, una mchakato wa kushirikisha wadau ili iweze kufika mpaka hatua ya mwisho wa kuitunga sheria. Sasa katika hatua hiyo ambayo imeshafika, Mheshimiwa Spika, ni hatua nzuri. Kitu kitakachosalia tulipokee sisi kama serikali, litapita mikono ya mwanasheria mkuu wa serikali, na baada ya hapo kama yatakuwa yameshashughulikiwa maoni yote ambayo yametolewa na wadau, ambapo tayari tumeshapata mojawapo ni lile linalohusisha Benki Kuu pamoja na umoja wa mabenki, yani ile association ya mabenki, basi baada ya hapo serikali itatoa jawabu lake kuhusu utaratibu wa hatua za kisheria ambazo huwa unakuja bungeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako liridhie kwamba tumelichukua, tutamaliza consultation ya ndani ya serikali, tutamaliza consultation ya wadau, na baada ya hapo taratibu za kiutungaji wa sheria zitaweza kufuata. Mheshimiwa Spika, nimalizie. Mheshimiwa Spika, nimalizie. Kuna baadhi ya michango ilikuwa imetolewa inayohusu BBT. Mheshimiwa Spika, ukienda nchi ambazo zimeendelea, nchi ambazo tulikuwa sawa, huwa tunatolea mifano Vietnam pamoja na nchi zingine ambazo wamepiga hatua kubwa sana kwenye masuala ya kilimo. Sehemu walikoanzia ilikuwa ni kuipeleka nguvu kazi iende kwenye kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Spika, kilimo haiwezi ikawa ni shughuli ya wazee, haiwezi ikawa ni shughuli ya wastaafu, kwamba mtu akishamaliza kustaafu ndo anasema nataka sasa kwenda kulima. Hatuwezi tukapiga hatua kwa kufanya hivyo. Ni lazima tufanye orientation, na hivi tulivyofanya ndio njia sahihi. Hatuwezi tukaanza mara moja kwa kila kitongoji, hatuwezi tukaanza hivi. Tunaanza kwa miradi,
Taarifa. Taarifa.
Na tutapiga hatua, na baada ya muda hiyo ndio itakuwa standard ya utaratibu tunaolima hapa nchini.
Natokea wapi taarifa? Mheshimiwa Mwigulu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa kaka yangu kwa mchango wake mzuri taarifa kwamba ni kweli tunapaswa kuwekeza kwenye kilimo, lakini bajeti hii inayopita imekwenda kwa 53% tu. Maana yake tulipaswa, hasa wizara yake ingetusaidia, fedha zingeenda ili kilimo sasa kiwe ni kilimo cha vijana waweze kufanya kazi na miradi iweze kutekelezwa vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa yake kwa sababu inahamasisha fedha ziende kwenye miradi lakini naomba tu nitoe taarifa kwa Watanzania kwamba mwaka huu tumeathiriwa sana na mafuriko. Kwa kweli mradi usingeweza kuendelea eneo kama Rufiji, usingeweza kuendelea maeneo kama Manyara, usingeweza kuendelea na maeneo mengine ya aina hiyo. Sipingani naye na sisi kama wizara, na Mheshimiwa Rais mara zote anatuambia tusikae na fedha kwenye mabenki, tusikae na fedha wizarani. Anatuelekeza fedha ziende kwenye miradi. Kwa hiyo sipingani naye, isipokuwa kwa kweli sio mradi ule tu, tumeathiriwa sana na masuala ya mafuriko. Na sio tu kwamba miradi imesimama, miradi imeathiri pia miundombinu mingine. Ukiambiwa uchague kati ya kupeleka mradi uendelee au ukawafukue watu waliofukiwa na nyumba zao, utapeleka fedha kufukua watu kwanza, kwa sababu lazima ufukue watu kwanza na uwape makazi ndio upeleke fedha kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hiki ni kipaumbele, wala hakitabadilishwa na mafuriko na la mafuriko ni la dharura tu, tutaendelea na utekelezaji kama kawaida. Ndio maana tumeiongeza bajeti hii. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa namalizia, naona na kengele imeshagonga. Nilichokuwa namalizia ni kwamba Watanzania tunatakiwa tuvuke. Huwa tuna bidhaa nzuri sana kwenye maonesho. Ukioneshwa mazao yaliyoko kwenye sherehe za maonesho zile yanakuwa bora sana. Hivyo hivyo na kwenye mifugo yanakuwa bora sana. Anachokifanya rais, anataka vile ambavyo watu tunavionesha kwenye maonesho ya 8 8 7 7 iwe ndio standard ya production ya nchi. Hapo ukishakuwa na mazao ya aina hiyo unaweza ukauza kokote kule na nchi ikawa the world largest producer na exporter wa zao hilo. Hii itaanza na miradi kama hii ambayo Wizara ya Kilimo inafanya. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo mko kwenye njia sahihi, na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tumekutengea na ofisi pale Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii haikwami.
Haya, asante sana.
Mara zote tunashirikiana ili tuweze kuhakikisha mambo yanaenda. Naunga hoja mkono Mheshimiwa Spika.
Asante sana.